Rais wa zamani wa Ghana Jerry Rawlings amefariki dunia hii leo akiwa na umri wa miaka 73. Kiongozi huyo aliongoza Ghana kwa miongo miwili hadi mwaka 2001. Rais Nana Akufo-Addo ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa na kuanzia kesho bendera zitapepea nusu mlingoti nchini humo. Mbali na hayo, mazishi yake yatakuwa ya kitaifa. Mariam Dodo Abdallah ana maelezo zaidi.
John Jerry Rawlings au kama alivyofahamika na wengi JJ Rawlings alikuwa mtu mwenye haiba na bashasha. Amerindima kwenye siasa za Ghana kwa miaka 41. Kwa mara ya kwanza alifahamika kitaifa akiwa na umri wa miaka 33 baada ya kuchukua madaraka katika mapinduzi ya kijeshi. Alirejesha madaraka mwaka huo huo, lakini miaka miwili baadaye alirudi tena akichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi kwa mara nyingine. Safari hii hakung'atuka kama awali.
One they hope will set an example for other African nations to follow.
JJ Rawlings alizaliwa mwaka 1947 katika mji mkuu wa Ghana, Accra.
Inigo Gilmore, BBC News.
Mamake alikuwa Mghana na babake Mwingereza kutoka Scotland. Alijiunga na jeshi kabla ya kwenda kusomea wanajeshi wa anga. Mwaka 1992 wakati Ghana ilipoingia kwenye utawala wa kidemokrasia, Rawlings ambaye alibaki na cheo cha luteni wakati wote akiwa mwanajeshi, alivua magwanda ya kijeshi na kuwania uchaguzi.
Just as I said, a decent meal for every citizen, a roof under which you can lay your head, no headache about having to educate your child.
Ni watu wachache walioshangaa alipopata ushindi. Alisalia madarakani kwa muongo mwingine. Kwa bashasha zake, rais huyu wa zamani alijiona kama mtetezi wa wanyonge na kufuata mrengo wa kisoshalisti kwa kuanzisha masoko huru katika muhula wake wa kwanza. Hata hivyo, utawala wake wa kijeshi ulikuwa wa mabavu. Maafisa wengi wa kijeshi na kiraia waliuawa kwa kupigwa risasi kwa tuhuma za ufisadi na usaliti. Baada ya kumaliza muhula wa pili, Jerry Rawlings alikabidhi madaraka kwa aliyekuwa naibu wake mwaka 2001. Atasalia kuwa mtu aliyegawanya mitazamo ya watu wakati akiwa hai na hata katika kifo chake. Kwa baadhi atakumbukwa kama mtu jeuri aliyependa kuumiza watu, lakini kwa wengine, hasa masikini, atakumbukwa kama JJ, mtu wa watu. Mariam Dodo Abdallah, BBC.
Na awali basi nilizungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya bara la Afrika Jenerali Ulimwengu akiwa jijini Dar es Salaam, na nilitaka kujua mwanzo kama Jerry Rawlings atakumbukwa kama mwanamapinduzi wa kizazi kipya au atakumbukwa kwa jambo gani kubwa?
Jerry Rawlings atakumbukwa kwa matendo yaliyovutia hisia za watu wengi sana. Alivyoingia kipindi kile mara ya kwanza kabisa, aliwakuta wakuu wa nchi waliokuwa wamejipanga vizuri, na hawa ni watu waliokuwa wamejipanga tangu wakati wa mwaka 1966 walipompindua Kwame Nkrumah. Akafanya mambo ya kushtusha kidogo, kwa sababu aliwakusanya wote wale waliokuwa madarakani na akaweka mstari mmoja na akawatandika risasi wote. Watu wakadhani kwamba labda huu ni mwanzo mpya wa Ghana na ambayo ilikuwa inahitaji sana iwe na mtu kiongozi mwana mapinduzi ambaye atashtua hisia za wananchi wa Ghana ili kuifanya Ghana iende sawasawa na matakwa ya wananchi wake. Kwa bahati mbaya hakufanikiwa na akaenda kwa muda fulani akaondoka, akaachia utawala. Kwa kweli, pamoja na kumwita na kumtaja kama mwanamapinduzi, mimi sioni sifa hiyo ikimkaa vizuri Jerry Rawlings, kwa sababu mapinduzi aliyofanya Ghana siyaoni leo.
Naam.
Yangekuwa ni mapinduzi ya kweli, yangekuwa yamedumu na yakakaa na watu wakakubali kwamba ni kazi nzuri mpaka leo, lakini haipo alama yake sasa hivi nchini Ghana.
Jenerali, kama ulivyoelezea, kwa hiyo amefanya mapinduzi mara mbili, lakini vile vile ndo aliingiza Ghana katika demokrasia, si ndio? Unadhani alifanikiwa katika hilo?
Nadhani hilo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Ghana hadi leo ni miongoni mwa nchi za Kiafrika ambazo kidogo zinafuata utaratibu wa kidemokrasia, angalau ule utaratibu wa kujipangia kwamba uchaguzi utafanyika na uchaguzi ukifanyika, basi huu ni uchaguzi wa kweli, isiwe ni kiini macho.
Pia alikuwa mwanamapinduzi wa mrengo wa kushoto, lakini inaonekana alizikumbatia kwa dhati sera za kiuchumi za Benki ya Dunia na IMF. Unalizungumziaje hilo?
Alikuwa, mimi ninavyomuona Jerry Rawlings alikuwa kusema ni mwanamapinduzi wa mrengo wa kushoto ni kwa sababu ya staili yake tu, lakini kimaudhui hana tofauti yote na watawala wengine wa Afrika, kwamba uchumi wetu unaendeshwa na Benki ya Dunia na shirika la kimataifa la fedha, na wakitoa si mapendekezo isipokuwa wakitoa masharti yao lazima uyafuate. Usipoyafuata hawatakupa fedha, na wewe kwa sababu uchumi wako unahitaji hizo ruzuku za wakubwa wa dunia, inabidi ufuate tu. Kwa hiyo alikuwa hana chaguo.
Na pia alikuwa kiongozi wa aina yake, kwa sababu nasikia amewahi hata kuwatandika makonde mawaziri wake. Sijui unalikumbuka suala hilo?
Ndiyo, alikuwa ni mtu kwa kweli si mwana demokrasia wala si mwana uungwana wa kuendesha shughuli za serikali. Ni mtu wa hivyo hivyo, ni mambo ya kushtukiza, mambo ya kutia hamasa, drama. Drama ilikuwa ni zaidi kubwa zaidi kuliko maudhui ya kazi alikuwa akifanya, na ndio maana anasema kwamba hata sasa hivi Wagana hawamuoni, watu wa Ghana hawamuoni kama ni mtu muhimu sana katika nchi yao.
Kwa hiyo kwa kifupi tu Jenerali, jambo moja ambalo anaweza kakumbukwa kwa uzuri wake ni nini hasa, mbali na demokrasia?
Anaweza akakumbukwa kwamba alijaribu na alisaidia kidogo kuifanya Ghana irudi katika mkondo wa demokrasia. Vile vile alikuwa na staili yake ambayo ni ya kuvutia watu, kwamba alipenda kuwa na watu wa kawaida, alipenda kucheka na kula mtaani pamoja na watu wa kawaida kabisa, akitembea kwa mguu na bila wasiwasi wowote juu ya usalama wake na kadhalika. Alikuwa mcheshi sana na alikuwa akipenda sana kutoa mifano ya Kiafrika, ingawa yeye mwenyewe alikuwa ni nusu mzungu, lakini alikuwa akipenda sana kutoa mifano ya Kiafrika ambayo inatokana na utamaduni na mapokeo ya Afrika.